Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa ba'd. Ndugu zangu, leo pia nawaletea mada inasema ukiutumia uradi huu hutodhurika na uchawi. Ukiusoma uradi huu hutodhurika na uchawi. Ni mada ambayo namuomba Allah kupitia mada hii iwe sababu ya watu kubadilika, pia kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha kujikinga kwa kutumia vitu au kwa kutumia viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukamwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila alichotueleza kina faida na sisi. Basi tuwatumiaji sisi tumejisahau sana, tuweze kuitumia sunna, hatuwezi kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali tunawafuata watu. Ndio utaona madhara yamekuwa makubwa sana katika miili ya wanadamu. Lakini kumbe kuna nyuradi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha na katuhimiza tudumu nazo. Uradi wenyewe ni wa kawaida kabisa kabisa kabisa, ambao mtu akiusoma asubuhi akausoma jioni hatodhurika na uchawi wa aina yoyote. Uchawi wenyewe ni maneno mafupi kabisa ambayo yanasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Narudia, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ni maneno ambayo ukiyasoma maneno hayo, masharti yake, na nakwenda kwenye masharti yake, sharti ya maneno haya uyasome asubuhi mara 100 na uyasome jioni mara 100. Ukasoma hivyo, yani mtu akutafute kwa lolote la kichawi, kwa lolote la kishirikina, hatokupata kabisa. Kwa lolote hatokupata kabisa. Hata akikupata uchawi bahati mbaya ukakuingia, ama akaweka kwenye chakula, kwenye kinywaji ukanywa, lazima utatapika ima utaharisha. Yani ni dhikri, ni adhkari ambayo inapelekea yani kitu kibaya chochote cha kishirikina kisiingie, cha kichawi kisikae katika mwili wako. Yani ukirogeka kwanza ni rahisi kutibika. Yani ni uchawi umeingia, lakini kutoka pia ni rahisi. Na mtu hawezi kufa kwa uchawi ambao amerogwa. Kuna hawezi kufa kwa uchawi huu. Yani hawezi kufa kwa uchawi ambao umerogwa na mchawi. Lazima utapata tiba na utatibika kiulaini kabisa kabisa. Lakini leo tumeacha sunna, ndio utaona watu wanahangaika na maradhi mengi madogo kabisa, kawaida kabisa, ni uchawi wa kawaida kabisa umehangaisha watu, wamehangaika. Lakini kwa sababu ya kutegemea watu, una wataalamu wako, una madaktari wako, kuna watu umewapa nafasi kubwa kwamba ndio watakukinga hao, kuna watu umewapa nafasi kubwa watakusomea albadili hao, albadili, wengine wameziita albadili kinga. Yani kuna mambo ya ajabu kabisa ambayo mashekhe wamefanya baada ya kufundisha watu vitu kama hivyo. Hii ndio sunna. Hii habari albadili kinga, albadili kinga hii imetoka wapi? Ndio watu wamebweteka, hawaishi kisuna kwa sababu wanaamini ukishamkinga sasa Allah atakuachia hicho umechikiaminia kwamba ndicho kinakukinga, umemwacha yeye. Kumbe ungetamka tu maneno haya mara 100 asubuhi, ukatamka maneno haya mara 100 jioni, Allah anakuwa amekuhifadhi na kila shari ya uchawi. Hakuna uchawi utakudhuru hata siku moja. Ni kumaliza kusali salati ya asubuhi, masharti yake unasoma mara 100. Jioni kadhalika, kabla ya salati al-magharibi, hata ukichelewa baada ya salati al-magharibi ukasoma mara 100, wallahi ladhimu uchawi wa aina yoyote hautoingia kwenye mwili wako. Ukiingia lazima utoke, ima kwa kuharisha, ima kwa kutapika, ima kwa kutema. Hayo ndio mambo ambayo inatakiwa tuwafundishe watu wajue. Kwanza unapotamka tu la ilaha illa Allah, hakuna Allah isipokuwa, hakuna Mungu isipokuwa Allah, wahdahu la sharika la, ni mmoja na hana mshirika. Lahu mulku wa lahu alhamdu, ni ufalme ni wa kwake na sifa njema ni za kwake. Yuhyi wa yumitu, yeye ndiye anauisha, yeye ndiye anafisha. Biyadi ile khairi wa huwa ala kulli shay'in qadir, na katika mkono wake ndio kuna khairi, naye juu ya kila kitu ni mweza. Ni maneno ambayo ukiyasoma tu kwanza unapata thawabu, malaika wanaandika, wanakujazia katika daftari lako, katika mzani wako wa mema wanaandika. Yani umepata faida umepata thawabu ya kutaja hayo maneno, lakini bado inakuwa ni kinga kwako. Tunaacha kuwaaminisha na kuwafundisha watu vitu hivi, tunawafungia vitu, tunasema hii ni albadili kinga. Utaona watu wana albadili kinga hayo, lakini bado wanarogeka, bado wana wagonjwa, lakini kwa sababu wameacha sunna na wameelekea kwenye kutegemea vitu na watu. Ameaminia huyu shekhe huyu, kwa sababu ni shekhe huyu, hichi alichonifungia ndicho kitanikinga, anamwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe Allah kamwachia huyo shehe wake, kamwachia hicho kitu chake, bado akiwezi kumlinda. Lakini ulinzi wa Allah ni ulinzi madhubuti. Kusema tu maneno haya, wallahi lazima nakwambia hii ni mujarrabu. Hakuna uchawi utakudhuru, hakuna mchawi eti atakuua, hakuna mchawi atakuchukua msukule, hamna. Yani kusema maneno ya mara 100 asubuhi, kusema mara 100 jioni, ndio kinga ambayo inaweza kukukinga ukawa usidhurike kabisa na uchawi wa aina yoyote. Ni kujitahidi tu kuwa msafi, msafi wa nguo, msafi wa pale unapofanyia dua, pale pasafi. Umtake Allah istighfari, umtake Mungu msamaha sana. Alafu uwe na yakini. Yani tatizo sisi ni mashaka tu ya hizi dhikri basi, lakini ukiwa unaamini kabisa Mtume salama hakuna la upuuzi alilisema, yote aliyosema ni wahi kutoka kwa Allah, kama Mungu mwenyewe alivyothibitisha ndani ya Qur'an. Wallahi lazimu ukiwa na uhakika wa jambo hilo na dhikri hiyo, wallahi lazimu Allah atakuhifadhi na utodhurika na uchawi. Uchawi ukanyaga hautokudhuru, uchawi utaula hautokudhuru, uchawi utaulalia hautokudhuru, utaukalia hautokudhuru kabisa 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 biidhnillahi taala. Kwa hiyo ni kusema maneno haya tu mara 100 asubuhi, alafu unasema mara 100 jioni. Ndugu zangu, nadhani tutosheke tu na faida hiyo, ni kuyachukua ya maneno na kuyahifadhi. Kama ulikuwa unayo lakini bado huwezi kuyatumia, unayatumia kwenye adhikari tu, lakini una uhakika, hujui matokeo yake ni nini, basi kuanzia leo zingatia. Na katika mada itakayofuata tutakuja kuzungumza visa vya dhikri namna gani watu wamefaidika navyo. Viko visa mbalimbali wanachuoni wametuelezea katika vitabu vyao, wametuandikia haya mambo haya ni mambo muhimu kabisa, na visa mbalimbali kupitia dhikri hizi namna gani zimewasaidia watu baada ya kuwa wamezitumia. Kwa hiyo hata wewe lazima ujitahidi sana kuisoma hii dhikri hii ili iwe sababu ya Allah kukuhifadhi na uchawi. Uchawi upo, na kama uamini bana, yani wewe kama uamini uchawi, na maana hata Qur'ani uiamini na Allah uamini kabisa kama anasema ukweli. Allah ameusema na Qur'ani, Allah akasema uchawi katika vitabu vyote, na siku zote wachawi wako kazini wala hawajachoka. Nyinyi mnayorogwa mnachoka, lakini warogaji hawachoki, muda wote wanashughulika na wale na wanadamu. Kwa ndugu zangu, kwa ufupi nikomea hapo. Tunakuomba subscribe channel yetu Imamu Mohamed Malina. Pia comment yako tunahitaji, comment zako tunazihitaji pia, una share na una like na kutupa ushauri pia katika comment pia ni jambo muhimu kabisa. Sisi kukosea ni lazima, kwa sababu ni wanadamu, alikamalu lillah. Kwa nakuombeni sana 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 mzingatie hiyo. Wa ma alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.